TMA kwa mwaka 2024 tayari walitangaza vipengele, baadhi ya vipengele ambavyo vitapatikana kwenye tuzo ambazo zitatolewa mwaka huu, lakini zikiwa zinarifaa kazi za mwaka jana 2023. Though hawajasema tarehe ambayo tuzo hizo zitafanyika, lakini imani yetu ni kubwa sana zitafanyika. Mara ya kwanza walisema zitafanyika mwezi wa 6, baadaye ikawa kimya, wamekuja kusema tena zitafanyika na wametaja na vipengele kabisa.
Mm.
Hawajasema lini.
Yeah.
Ibraah ni mmoja kati ya wasanii ambao wana imani kubwa sana kwamba hii Bongo Fleva ambayo ameifanya kwa muda mrefu, basi mwaka huu itampa tuzo.
Mm.
Kama ikitokea amekosa tuzo, basi atahamia zake kwenye piano awe msanii wa South Africa, kwa sababu Bongo mtakuwa kama mmemtema fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ila sio yeye peke yake ambaye anaona kabisa anastahili kupata tuzo.
Yeah.
Wasanii wengi wanaona kabisa wanastahili kupata tuzo na
Kila mtu anastahili kupata tuzo, lakini inapokuja kwenye swala zima la ushindani, kuna wale ambao watapita, lakini pia wapo ambao watakwama. Kwa hiyo ukwamaji upo, na usifikiri kila mtu atashinda tuzo. Tuzo zile kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye ataonekana bingwa, lakini pia kuwa nominated pia ni baadhi ambao watakuwa nominated. Lazima watu waelewe hilo pia. Inawezekana mmefanya, yani wote kuwa bora haimaanishi tusipate bora zaidi.
No. Kuwa nominated inakuwaje, Eric?
Kinachotokea kwa sasa, kinachotokea kwa sasa Tanzania, naona watu wana complain. Mfano kama mwaka jana wasanii wengi wametoa hit song mwaka jana, kama Diamond ana hit song, Harmonize ana hit song, Mbosso ana hit song, Zuchu ana hit song, Ibraah mwenyewe ana hit song, Rayvanny ana hit song.
Babake pia Harmonize.
Yes, ana hit song.
Single Again si ya mwaka jana.
Kwa hiyo ni Jay Melody ana hit song.
Kimbembe. Huyo bwana usimguse, asiguswe mtu huyo.
Umeelewa? Umeelewa sasa? Kwa hiyo wasanii wengi wana hit song katika kipindi ambacho waandaaji wa tuzo za TMA wana kipindi kigumu, ni tuzo hizi, kwa sababu wengi wamekuwa wako bora, na ndio maana shida inaanzia hapo hapo.
Sasa wana kipindi gani kigumu? Kwa sababu wao si
Kipindi kigumu kwa sababu ninachomaanisha kila mtu ana deserve kuwepo. Kwa kuchuja, kwenye kuchuja pale sasa, nani kwa factor gani ndio kuna shida.
Kwani si ni kura ndo zinaamua? Kwani ni wao?
Je, kwenye nomination inachukua watu wangapi?
Lakini unajua
Sikiliza, sijajua utaratibu wao, sawa, lakini
Mimi naujua wana
ninachofahamu ni kama vile Grammy huwa kuna cabinet ambayo inakaa kusuggest kati ya wale wote waliopita, wanaostahili, wale wanaoitwaga consideration, wanaingia kwenye consideration, sawa.
Cabinet ya watu.
Nani akae kwenye kipengele? Mfano vipengele, labda unakuta kipengele kimoja kina watu 10 au watu 5 maximum unakuta, au 10 tuseme, sijajua kwa upande wa TMA iko vipi, inachukua watu wangapi kwenye kila kipengele. Mfano kama TMA ina kwenye kila kipengele kinataka watu 8. Kwa hiyo wasanii waliotoa hit song wako 15. Kuselect wale watu 8 ndio kuna shida pale. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa tufahamu factors. Je, tunaangalia numbers peke yake?
Subiri kwanza Eric.
Mfano ikitokea, mfano mimi kiniambia ni shauri. Ikitokea mfano tunamweka Diamond, tunamweka Harmonize, tunamweka Marioo, tunamweka Mbosso, tunamweka Zuchu, Nandy, labda kwenye msanii bora totally, si ndio? Tunamweka Rayvanny, ana goma limeenda sana mwaka jana, magoma yake yameenda sana.
Mtongoza ntongoza.
Sasa tunakuja. Wote hawa wamefanya vizuri na ngoma yao zimeenda. Kiuhalisia ngoma zimefanya vizuri. Tuangalie kwenye numbers kidogo.
Numbers.
Sikiza basi, tukija kwenye numbers kuna mmoja ambaye obvious numbers lazima zizidi. Yaani kuna ngoma yake ambayo sikiza basi,
Lakini namba si mmesema sio kigezo tena kwa sababu wana cheat.
tunasema hivi, tunarudi kwamba okay, numbers kuna mtu ambaye obvious tukishindanisha namba Diamond atabaki kuwa namba 1 tu siku zote. You understand? Okay, tuangalie wimbo kuwa hit. Bongo umekuwa hit upi? Labda hapa tutamwacha Jay Melody kwa sababu kuna Jay Melody East Africa, Kenya amefanya vizuri sana, umeelewa?
Kipenzi cha wengi. Kenya, Uganda.
Lakini kuna ngoma kama Shu ambayo imeenda international zaidi, imetoka hata bara la Afrika, tumeona impact yake. Tuna Single Again, umeelewa? Imeenda. Okay, kwa hiyo kimataifa tuna ngoma mbili ambazo zina bato kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume, msanii bora kwa ujumla general, si ndio?
Hiyo.
Si ndio? Aya, tutatoka hapo tutakuja tuangalie social impact. Msanii ana impact gani kwenye jamii, alichokifanya kwenye huo wimbo pia, kwa sababu inawezekana wimbo kaka imba mambo ya hovyo alafu yakafanya vizuri yakapendwa, you understand? Kwa tuna mimi sasa wao sabidi wa analyze kwamba tuangalie social impact alichokiimba ni ipi. Tukigundua wote wameimba hovyo, Tunatafuta factor nyingine. Yaani mpaka tupate, tuchuje, tugundue kwamba nani ambaye tunaweza, kwa sababu wote wako sawa. Ni kama vile kwenye mpira tu, mfano ikitokea wote mna pointi sawa, mmelingana, na mwisho wa siku title inabidi tangazo, tunaangalia sio penalty.
Ibraah anasemaje? Penalty.
Mfano kwenye ligi wote pointi wamelingana, tunaangalia magoli ya kufungwa na magoli ya kufunga. Wewe umefunga magoli mangapi? Nimefunga magoli 10. Umefunga magoli mangapi? Nimefunga magoli 8.
Ah, point inaishia hapo.
Kwa hiyo point wote tuko na 10 10. Wewe umefungwa magoli mangapi? Umeshinda magoli mangapi kwenye yote?
Matano.
5 kwenye msimu mzima. Mimi nimeshinda magoli 5 pia. Lakini je, wewe umefungwa mangapi? Mimi nimefungwa mangapi? Wewe umefungwa 4, mimi nimefungwa 3. Mimi ndo mshindi.
Mshindi. Sawa. Ibraah concern yake ni kwamba kwa vyovyote vile, haijalishi ni msanii bora wa kiume, haijalishi ni though msanii bora hatakuwepo, hayupo kwenye nanilio. Au ni wimbo bora au nini, ila anatakiwa awe na tuzo kwenye hii Bongo Fleva. Sasa ni tuzo gani? Sidhani kama mwenyewe anajua, ila kama asipopewa basi atahamia zake kwenye piano.
Mtajua wenyewe.
Karibu bana, tuko na Goldberg. Goldberg wanahakikisha vibe letu linaenda sawa kabisa kwa sababu tuko sawa na Goldberg.
Yeah.
Goldberg ni kinywaji ambacho ni kizuri sana na cha Kitanzania.
Na hakiuzwi miaka 18, kunywa kistaarabu, bila kuwasahau Magic Builders International, wauzaji wa bidhaa za ujenzi, hawa tuko nao pia, lakini pia kuwasahau Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari, lakini pia unaweza kuagiza gari yako kupitia Mtash Motors.
Unakipata chini ya umri wa miaka 18. Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Yes, Webline Computers, mabingwa kabisa wa laptops na accessories zote za laptop unazipata pale. Sasa Ibraah kupitia Instagram account yake ameposti picha fulani hivi, ameingia zake photoshoot, afu akaandika ujumbe huu hapa: HESHIMA NINAYO IPATA MTAANI INATOSHA KUWA MSANII BORA KWA MASHABIKI ZANGU, maana nafanya music kwa ajili yao.
Asante.
Jua lizame lichomoze, my name is Chinga, mwenye macho haambiwi ona. Bongo Fleva ikininyima tuzo mwaka huu, bora niimbe piano niwe msanii wa South Africa.
Kaweka na bendera kuonesha najua napotaka kwenda.
Kwa hiyo najua wasanii wamecharuka.
Unajua tuzo hiyo ndo maana ya tuzo. Hazimfurahishi kila mtu. Yaani kila mtu, mimi najua joto la tuzo. Unahisigi hata yule aliye bora akipokea, yani he don't deserve it, she don't deserve it.
Yeah.
You understand? Na hiyo ndo maana halisi ya tuzo. Na hizi ni za kwetu, unajua. Hizi ni za kwetu and we have to be proud of it kwa sababu kuna kipindi hazikuwepo.
Yeah.
Ilikuwaje?
Na tukanungunika sana. Tunataka tuzo.
Tulinungunika sana.
Lazima tuelewe kwamba mambo ya hamwezi kupata wote.
I hope amejisuggest kwa sababu asija kawa anawaza kama atapewa tu. I hope amejisuggest. Unajua wale wote uliowaona pale wamejisuggest wenyewe.
Naona kuna wengine wanalalamika alafu mwisho wa siku
Hajaenda, anategemea atakuta pale for surprise. No, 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 haiko hivyo. TMA sasa hivi ishafungwa lakini walifungua dirisha kwamba watu wajisajili kule, wa submit kazi zao. Sijui wana suggest na kipengele cha kuwa, I don't know. I don't know much about it.
Inaonekana labda. Inawezekana ikawa hivyo pia.
Wanajisuggest there kwamba mimi nataka kwenye msanii bora wa kiume, mimi nataka, nimependa mwitikio kwanza kabisa kuona Diamondplatnumz na Marioo wameingia.
Yeah, inawezekana.
Unajua ni wasanii ambao walikuwa wanalalamika kuhusiana na hizi tuzo.
Yeah. Yeah.
Na kama utakumbuka vizuri, nitaka nimpe hii link KB, lakini ameshika kamera. Tulifanya interview na yule mwenyekiti wa hii nini tunaita cabinet ya tuzo hiyo. Na nikamuuliza kwamba Diamond ina watu wanasema kama siongelei kwenye mic.
Ongelea kwenye mic Serafino, usistress. Hapo naongea kwenye mic.
Wanasema Diamond alizisusia tuzo, right? Sasa hivi tunamuona. Ni nyinyi mmemweka kunogesha tuzo au la? Nasema kila unayemuona hapo jina lake amesuggest mwenyewe, amekuja mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
So nikasema Marioo, wote unaowaona hapo wamekuja wenyewe. Na hiyo ndo maana halisi ya kwamba watu wakubali vitu vya kwetu, wasupport vitu vya kwetu. So hawa wameona impact ya tuzo, ndo maana wamekuja wenyewe. Kuna vingi tumerekebisha, that's why wamekuja kushiriki na sisi tunawashukuru sana. So unapoona ushiriki wa Diamond, yani huwezi ukawa unazungumzia kitu cha muziki kwa Tanzania afu Diamond ashiriki.
Okay. Bila hayupo, inakuwa haiko sawa.
Yani inakuwa ni inatudisappoint sisi ambao tunatamani muziki uende mbele.
So well.
You understand? So kumuona Diamond ameingia kwenye tuzo na yeye inatupa motisha kwamba tunachokifanya kinafanyika kwa ukubwa huo. That's why watu wenye viwango tofauti tofauti wanashiriki pale. Kumuona Harmonize bwana, mwaka jana, mwaka juzi alijizolea zake tuzo nyingi kichizi kwa sababu na Alikiba pia, sorry nimesahau, Alikiba pia hakuwepo mwaka jana.
Nyingi sana.
Kitu kama hicho.
Ehe, hakuwepo. Mwaka huu yupo. So yeyote unayemuona, I mean yeyote unayemuona hapo amejisuggest, na hii ni kubwa sana kumuona msanii kama Alikiba, Diamond, Harmonize wako wote sehemu moja. Imekuwa disappointment kwangu kuona Rayvanny amejitoa. Sijajua ni shida gani aliipata, lakini unajua sisi tunamhesabia ni mmoja kati ya wasanii ambao
Anasema hakuna fairness ambayo ilikuwepo.
Yeye sasa kwenye upande gani? Sijui unaelewa? Kwenye upande gani? Si unatakiwa uaddress kwamba hiki kitu tatizo lake liko hapa. Hajasema, hajaamua kuweka wazi. Nafikiri siku tukikutana naye tutamuuliza vizuri hili swala.
Drop comment yako hapa chini. Ibraah anastahili kuchukua tuzo gani katika categories ambazo unazifahamu wewe za tuzo za TMA Tanzania Music Awards? Rick Media pia tutakuwa huko siku ya tuzo, na kuelekea kwenye tuzo hizo tutakupa update zote ambazo zitakuwa zinaendelea, ili mradi usipitwe kwa ajili ya kukuza industry yetu pia ya entertainment hapa Bongo Tanzania. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na KB, lakini pia kwenye mic mwenzangu ni Sarafina Jerry aka mtu asiyekuwa na mahusiano yaliyokuwa serious.
We, mpaka wakati mwingine, karibu sana.
Bye bye. Bye.